Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Hapo tuliona hili barabara linafunguliwa, lakini haikutosha. Kwenye zahanati yetu ya Buhama ziliingia milioni 47. Asante sana mbunge. Lakini haukuishia pale, ulisema sijaja Buhama lakini natuma salamu. Vitanda vitano vyenye thamani ya milioni 15 vikaingia kwenye kituo chetu cha Buhama, kituo chetu cha afya Nyamiswi. Asante sana mbunge. Yapo mengi na changamoto tunazozipata ni sehemu ya uongozi au ni sehemu ya maisha. Lazima tutatue, lazima twende. Hatuwezi kusimama kwa sababu sisi ni wanadamu, tunahitaji maendeleo. Na yoyote anayetegemea maendeleo lazima afanye kazi, kazi iendelee, si ndio jamani? Tunaye rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, anawapendeni sana. Wakina mama oye! Ni wakati wenu wa kuonyesha mnaweza, si ndio jamani? Onyesheni, washaurini wakina baba kwamba Buhama tunataka tuijenge, si mchezo. Achaneni na mambo ya longolongo, tunachotaka ni kufanya kazi. Nilishasema kwenye utawala wangu sitaki kumuonea mtu kwa faida yangu binafsi. Tafuta cha kwako ule na familia yako, na mimi nitatafuta cha kwangu nile na familia yangu. Ndugu zangu, tukiishi kwa kuheshimiana tutafika mbali, lakini tukiishi kwa kudharauliana, huyo ni kijana mdogo hawezi, hata atakayetoka mbinguni hataweza. Ndugu zangu, ninayo imani kubwa na kwa sasa na uzoefu naupata kutokana na mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano, mimi naamini Buhama itabadilika. Tunahitaji Buhama ya mfano, mheshimiwa mbunge. Tunakutegemea wewe, ndiye baba wa jimbo la Buchosa. Pamoja na kuwa unao watoto 21, yani kata 21, na Buhama ni miongoni mmoja wapo ya kata. Lakini mheshimiwa, kilio cha hawa wananchi wote unachokiona hapa ni kuhusiana na sekondari. Sekondari yetu hii ikikamilika, sisi 25 si kweupe jamani? Si kweupe jamani? Asubuhi tunalala vichwa, si ndio jamani? Sasa tena nini? Tunataka sekondari ikamilike, lakini tunao ujenzi wa shule ya msingi Nyashitale, tunao ujenzi unaendelea kwenye shule yetu ya msingi Nyamkolechiwa, tunayo madarasa matatu yanahitaji msaada wa kupauliwa na nyumba ya walimu. Pale mwalimu mpaka sasa hana nyumba. Kwa hiyo ile zoezi la kuratibu watoto linakuwa gumu sana, na mwalimu siku zote unasema anatakiwa aishi karibu na miundombinu ya shule ili kujua mambo yote yanayoendelea kwenye kata au kwenye eneo lake la shule. Lakini mimi niseme kama diwani wa kata hii, mbunge, popote unapogusa mkono, nasema niko bega na wewe. Ukichangia hapa kuhusiana na sekondari, na mimi nitatamka cha kwangu hapa mheshimiwa. Ndugu zangu, tunazo changamoto tunazopitia kuhusiana na wataalamu wetu, hasa watendaji. Tulichanga fedha, najua mnayo ya moyoni, hasa fedha zikachangwa, lakini mtaalamu wetu akazitafuna, zinashughulikiwa na akaunti yake ilizuiliwa, na mbunge anazo taarifa. Na pia Nyachitale pale kuna mtendaji aliyestaafu akawa ameondoka na fedha zetu kiasi kidogo sana, kiasi cha 300,000 hivi. Taarifa zipo, mafao yake yamezuiliwa mpaka aje hapa turudishie cha kwetu, serikali impatie mafao yake. Ndugu zangu, tunashughulika. Asanteni sana, nimkaribishe mbunge aendelee na kikao hiki. Asanteni sana ndugu zangu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.